Pia niliona watu ambao walikuwa ni waimbaji ambao Mungu aliwapa karama na vipawa mbalimbali ili wamtumikie Mungu, lakini kwa kushindwa kukosa uvumilivu na wakaacha kuvumilia na wakaacha kupiga magoti kumtafuta Mungu wa mbinguni, wakaacha kuomba, wakaacha kumtafuta Mungu ili awape mafuta na upako wao, wakaenda kuweka maagano na malango ya kuzimu, wakaenda kuweka maagano na ufalme wa giza ili wapate umaarufu na wapate upako wa kuendelea kuimba ili wapate umaarufu na utumishi wao ujulikane. Watu hao walikuwa ni maarufu na umaarufu wao kutokana na mafuta ya Roho Mtakatifu. Umaarufu wao ulitokana na upako wa kuzimu ambao walienda kuuza nafsi zao, wakazitoa nafsi zao na kuziuza ili wapate umaarufu. Watu hao nao ni miongoni mwa watu na waimbaji na watumishi ambao walibaki siku ya unyakuo, ambao walikuwa wakilia na kusaga meno wakiombolezea kwa nini walienda kuingia kwenye maagano hayo ambayo shetani aliwalaghai akawadanganya wakakubali kuingia kwenye maagano hayo, na walishawishika kwa sababu tu ya tamaa ya pesa, walishawishika kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Neno la Mungu linasema kwamba mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka na ashindaye atapata taji ya uzima. Kwa hiyo walishindwa kuvumilia, walishindwa kupambana na tabu za dunia hii, walishindwa kupambana na utumishi ambao Mungu aliwaitia, lakini wakashindwa kuvumilia, wakaamua kuingia na maagano na kuzimu, wakaziuza nafsi zao katika kuzimu. Kwa hiyo hao nao ni miongoni mwa watu waliobaki, walikuwa wakijuta na kulia kwa sababu waliziuza nafsi zao kuzimu. Waliamua kutoa nafsi zao, waliamua kutoa maisha yao kumtumikia shetani ili wajipatie umaarufu kwa kigezo cha kwamba wangelibadilika, lakini siku ile ya kuja kwake Yesu Kristo hakuna aijuae. Kwa hiyo haya unayoyatenda leo, haya maovu unayoyatenda ukisema kwamba nitatubu kesho au nitatubu baadaye au nitatubu mwezi ujao au nikizeeka nitatubu, hujui ni lini ambayo Bwana atakuita, hujui ni lini Mungu atakuita. Kwa hiyo ni heri leo hii ukatengeneza njia zako zikawa salama. Watu wanaoenda kwa waganga, watu wanaoenda kwa wachawi, watu wanaotambika, wote ni wale walioziuza nafsi zao kwa shetani. Wewe unaenda kwa mganga, wewe unayeroga, hauna tofauti na hao walioenda kuuza nafsi zao kuzimu ndio wapate umaarufu. Kwa hiyo ni heri ukatubu sasa hivi kabla ya ile siku ya kutisha haijafika, maana katika siku ile hakuna tena neema wala hakuna huruma. Neno la Mungu alipopatikana, wala hautaona wale wachungaji wala hautamuona kiongozi wako wa dini. Kila mtu siku atafua katika taharuki yake mwenyewe. Hautajua ni nani atabaki, hautajua ni nani ataenda, lakini watakatifu ndio watakaoenda. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zakaria kwamba katika nyakati hizo za siku za mwisho nitaleta njaa. Sio njaa kukosa chakula wala maji, bali ni njaa kuikosa neno la Mungu. Ni kipindi hiko baada ya unyakuo, Mungu ataleta njaa. Watu watatafuta neno la Mungu hawatalipata. Watu watatafuta kusikia maneno ya Mungu wanayoyasikia leo na kuyapuuza, hawatayapata. Watumishi hao waliamua kwenda kuuza nafsi zao kuzimu, waliamua kufanya maagano na malango ya kuzimu ili wapate umaarufu na fedha, wakajikuta wanabaki. Lakini leo nakurudisha tena, kumbuka ni wapi ambapo ulianguka, ukatubu dhambi zako, ukamrudie Bwana Mungu, maana yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, anagairi mabaya na anasamehe dhambi.